Wataweza Sarai? Wataweza Sonko? Wataweza Mbogo? Wataweza Selina?
Jamii ya Wakamba kaunti ya Mombasa hii leo wamemuidhinisha Hassan Omar Sarai, mgombea ugavana kwa chama cha UDA, katika makazi yake rasmi huko Nyali. Viongozi wa jamii hiyo akiwemo Bwana Lukambati wametaka ushirikishwaji katika utawala wa Hassan Omar Sarai kuanzia kwenye ajira, zabuni, miongoni mwa fursa nyingine serikalini, wakitaja Mombasa kuwa jiji, hivyo basi makabila yote yanapaswa kuhudumiwa kwa usawa.
Ukipita angalau minister mbili, kama minister moja kama ngapi? Mbili. Yale katika administration wapate nafasi, katika mabiashara wapate nafasi, katika kufagia wapate nafasi, katika tenda.
Mambo mengi, lakini nakuomba tafadhali, na mimi nakujua ulikuwa senator na nini, wewe ni mtu wa kuleta uongozi mashinani. Hawa watu tuwapatia uongozi hawatakuangusha. Kenya iende mbele, Mombasa iende mbele, watu wengi wafanye biashara hapa, vile tumekubaliana na wewe. Sababu ya corona, siku 100 za kwanza toa mambo ya license.
Kwa upande wake Hassan Omar amejibu kwa kueleza kuwa rasilimali za kaunti na taifa zitagawanywa bila upendeleo wowote wala ubaguzi, huku akiwahimiza wajitokeze kwa wingi kumpigia kura kama gavana Jumatatu ya wiki ijayo.
Na sisi tayari tumeanza katika maindi yetu kutengeza serikali, na sisi tunajua katika moyo wetu hatuwezi kumaliza serikali ya kaunti ya Mombasa bila ya kuwa na mwakilishi mmoja CEC ambaye ni Mkamba. Na mimi naamini hapa Mombasa sisi pia tutajitetea huko juu tupate nafasi zaidi. So msione ati niko na nafasi hapa. Wale ambao tutaweza kuweka hapa tutaweka hapa. Mimi nitatetea huko juu, tutajaza huko.
Lakini Raila kwa sababu ya ulafi amekubali kutiwa mfukoni kwa pesa za haramu ambazo tumeibiwa sisi watu wa Mombasa na pwani kwa jumla.
Hata hivyo, viongozi hao pia wamekosoa serikali ya sasa ya kaunti wakitaja ubadhirifu wa pesa za umma, kutowajibika miongoni mwa mapungufu mengine kama sababu kuu anazolenga kuzisuluhisha pindi tu atakapochaguliwa.
Wenzetu, as a business community, you shall not live in any fear. Kama wewe ulichukuliwa flat yako, wewe ni contractor, niambie hiyo flat iko wapi, tutakuregeshea. Kama amekataa kukuapprovia vitu yako, tuambie hizo approval ziko wapi, tutakuapprovia. Kama kuna ndugu yako anataka kuja kufanya biashara hapa, rafiki yako, sisi tunataka kutengeza pesa. Tunataka kila mtu akuwe na pesa katika mfuko.
Aidha, wamesisitiza umuhimu wa amani na umoja tukiwa tunaelekea katika uchaguzi wa ugavana, huku akisema kuwa mikakati thabiti imeweza kuwekwa siku hiyo.
Pigeni kura zenu muregee nyumbani. Sisi hili jeshi la Hassan Omar tukiongozana na Sonko na Ali Mbogo tutalinda kura yenu. Hakuna hata kura moja Mombasa itaibiwa.
Na waomba tarehe 29, as the Kamba community, let us wake up early in the morning, twende tukachague Hassan Omar as the second governor of this town.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Binti Shemawia.